Wakati ambapo baadhi ya viongozi wameonekana kupiga debe pande zao za kisiasa hapa nchini. Askofu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Embu Peter Kimani amewahimiza wanasiasa kuachana na siasa zinazogawanya Wakenya na kulenga kuwahudumia Wakenya kimaendeleo, akiwahimiza pia kutahadhari wanapozungumza na kuhakikisha kuwa wanatamka maneno yenye heshima kila wakati.
Kama wanasiasa ni biashara, kama biashara ni ya wanasiasa, wakifanya biashara yao ya siasa ni sawa tu waendelee, lakini ubaya ni siasa ambazo zinagawanya watu. Wapige biashara, wapige siasa ambazo zinaendeleza, zinaunganisha watu, na sio siasa za matusi, sio siasa ambazo zinaleta utengano katikati ya watu ama kukoseana heshima, kwa sababu hata viongozi wetu wakizungumza, vijana wetu wanaona, watoto wetu wanasikiza. Siku hizi tuko katika televisheni, tuko TikTok, tuko katika Facebook, tuko live kila mahali. Saa yale maneno mengine yanatamkwa na ya wanasiasa wetu na hata viongozi wengine, ni vizuri wazungumze maneno ambayo yanakuza na kurudisha watu pamoja. Pia tuchungulie na tuweze sasa kuzingatia mambo ya maendeleo.
Askofu Kimani aidha amewahimiza Wakenya pia kuwasaidia viongozi katika kufanikisha ajenda zao, akisema kuwa kila Mkenya ana jukumu katika kupeleka taifa la Kenya mbele.
Tunataka huduma nzuri kila mahali, lakini hatupati. Sasa tunaomba katika kipindi hiki cha siku hizi ambazo tuko nazo za Kwaresma, tuweze kila Mkenya tutafakari na tuweze kuona ni hatua gani tutapiga sisi wenyewe tuweze kupata ile Kenya ambayo tunayoitamani. Tunao vijana wetu ambao hawajapata kazi, wamemaliza universities, bado wana tuseme wana radarada tu, lakini wanazunguka wakitafuta kazi, nafasi za kazi hazipatikani. Tunayo economy yetu ambayo ina pesa hakuna katika mifuko ya watu, jinsi ilivyokuwa ahadi kwamba tutaweka pesa kwa mifuko, lakini pesa hakuna ndani.
Semi zake zimeungwa mkono na Philip Nzange ambaye amesema kuwa nchi imekumbwa na hali ya kisiasa ambayo imewafanya viongozi kutelekeza jukumu lao la kuwahudumia wananchi.
Kenya imewekwa katika muda ya siasa kwa ajili ya mambo mengi ambayo serikali pengine iliweza kuahidi watu wakati ule wa kampeni, na watu wanasikia ni kama na kwamba hayajatimizwa ama hata hajakaribia kutimizwa, na ni haki ya wananchi kuuliza hayo maswali, na pengine ikawa kwamba wananchi ama viongozi ambao sasa wako katika uongozi kama mimi, yule ambaye anasikia ni kana kwamba anaguzwa sana, anaanza siasa za mapema, kujitetea mapema kwa ajili ya miaka ijayo. Si vizuri sana kuweka nchi katika ile mood ya kisiasa, hasa wale viongozi ambao tayari tuko katika nyadhifa za uongozi. Ni vizuri tuwafanyie wananchi kazi.
Immaculate Karimi, Undugu TV.